Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo tuna neno kidogo, tunataka tukajifunze maneno ya uzima kwa dakika chache katika Mathayo 18:18 kwa habari ya Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Mathayo sura ya 18 na mstari wake wa 18. Biblia inasema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, ikiwa ni siku yetu ya Ijumaa ya maombi, tutaenda kuomba kwa habari ya kung'oa kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni. Mathayo 18:18 anasema hivi: Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Hapa anasema lolote tutakalolifungulia duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Na kuna sehemu anasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Ukisoma kitabu cha Yeremia anasema hivi, Yeremia sura ya ngapi? Yeremia sura ya kwanza kama sikosei, na ule mstari wa 9. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wake wa 9. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 9. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akagusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Tazama, nimetia maneno yako kinywani mwako. Tunaona anasema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Na sehemu nyingine tumeona anasema Mathayo 18:18, lolote tutakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Na kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Sasa jioni ya leo, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima tuling'oe. Chochote ambacho si cha kiungu kwenye maisha yetu lazima tukinyamazishe kimya katika jina la Yesu. Anasema mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Chochote ambacho kimepandwa kwenye maisha yetu jioni ya leo lazima tuking'oe katika jina la Yesu. Tupande mbegu ya utu wema, tupande mbegu ya fadhila, tupande mbegu ya uaminifu, tupande mbegu ya upendo, ambayo ndilo kusudi la Mungu alilotuachia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima leo tung'oe, lazima leo tung'oe. Tumepewa mamlaka, tena tumepewa mamlaka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Leo ni siku yetu ya kujenga na kupanda. Tunabomoa, tunaharibu, tunaangamiza chochote kilichopandwa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Tunatangaza kwenye ulimwengu wa roho, chochote ambacho kimepandwa nje ya kusudi la kiungu tunaking'oa katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimepandwa kwenye ndoa katika jina la Yesu tunakiharibu, tunakiangamiza.
Hii jioni ya leo katika ulimwengu wa roho ninabomoa kila madhabahu za uovu walizonijengea, walizojengea familia yangu, walizojengea wazazi wangu, walizojengea ndugu zangu. Katika ulimwengu wa roho ninatangaza kwa jina la Yesu, chochote ambacho si mpango wa kiungu katika maisha yetu tunaking'oa jioni ya leo. Tunang'oa kila mpango wa chuki uliopandwa kwenye familia, wa uovu, wa usuda, wa uongo uliopandwa katika taifa letu, katika jina la Yesu tunang'oa jioni ya leo, tunabomoa jioni ya leo, tunaharibu jioni ya leo, tunaangamiza jioni ya leo, tunapanda na kujenga kusudi la kiungo, tunapanda mbegu ya utu wema, tunapanda mbegu ya fadhila, tunapanda mbegu ya uaminifu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Chochote kile kilichopandwa juu ya elimu ya Tanzania tunaking'oa katika jina la Yesu. Chochote kile kilichopandwa katika biashara tunaking'oa katika jina la Yesu. Chochote kile kilichopandwa katika anga la Tanzania tunaking'oa katika jina la Yesu. Chochote kile kilichopandwa kwa wakulima tunang'oa katika jina la Yesu. Chochote kile kilichopandwa kwa wafugaji tunang'oa, tunaharibu, tunabomoa, tunaangamiza, tunajenga na kupanda kustawi kwa wakulima, kustawi kwa wafanyakazi wa makampuni na mataasisi mbalimbali katika jina la Yesu. Kila roho ya kushindwa iliyopandwa katika maisha yetu, roho ya hofu iliyopandwa kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu tunaing'oa jioni ya leo katika ulimwengu wa roho. Kila roho ya mashaka iliyopandwa kwenye maisha yetu tunang'oa katika jina la Yesu. Lazima tung'oe katika jina la Yesu. Chochote ambacho si mpango wa Mungu katika maisha yetu lazima tukaking'oa ili tujenge na kupanda roho ya ustawi katika maisha yetu. Lazima tung'oe roho za chuki zilizopandwa kwenye maisha yetu. Roho za usuda lazima tuzing'oe ili neema ya kiungu iweze kufanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikamalizie na mstari mmoja. Lazima chochote kilichopandwa kwenye maisha yetu lazima king'olewe. Kuna watu hawaoni sawasawa na kusudi la Mungu. Kuna mtu ndani yake roho ya hofu imekaa. Kwa nini? Kuna roho chafu imepandwa ndani yake, ndio maana kila wakati anaona kushindwa, anaona kukata tamaa, anaona haiwezekani, jambo hili sitaliweza. Lakini jioni ya leo lazima kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni ling'olewe, ili tujenge na kupanda. Bwana anatuambia sikuwapa ninyi roho ya hofu, bali roho ya ujasiri na ya uweza. Sehemu nyingine anasema kwenye Wafalme sura ya kwanza, ile sura ya kwanza, Wafalme wa Kwanza 11:37 anasema hivi, nawe nitakupa utawale kama roho yako inavyotamani. Naomba nisome Wafalme, kitabu cha Wafalme sura ya kwanza mstari wa 11. Wafalme wa Kwanza 11:37. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na mstari wa 37. Kuna watu hawawezi kutawala. Kuna roho mbaya imepandwa ndani yao, kila wakitamani kutawala hawawezi kutawala. Lakini jioni ya leo ninatangaza kutawala katika jina la Yesu. Anasema, nami nitakutwaa wewe, nawe utatawala kama roho yako inavyotamani, nawe utakuwa mfalme juu ya Israeli. Narudia tena, Wafalme wa Kwanza 11:37. Wafalme wa Kwanza 11:37 anasema hivi, Nami nitakutwaa wewe, nawe utatawala kama roho yako inavyotamani, nawe utakuwa mfalme juu ya Israeli. Manake ili uweze kutawala lazima ujawe na neno la Kristo ndani yako. Ili uweze kumiliki lazima nguvu ya kiungu ingie ndani yako. Anasema nitakutoa wewe utawale kama roho yako inavyotamani kutawala. Nami natangaza, roho yangu inatamani kutawala, roho yangu inatamani amani, roho yangu inatamani furaha, niwe na umoja wa kweli na mshikamano wa kweli. Nami kwa jina la Yesu, kila giza lililokaa mbele yangu, lililotawala ufahamu wangu, katika jina la Yesu ninaling'oa katika familia. Kila giza lililotawala familia katika ulimwengu wa roho, giza la chuki ninaling'oa katika jina la Yesu. Wako watu ambao wanatamani kutawala, wanatamani wawe na furaha, lakini liko giza la huzuni limekaa ndani yao, liko giza la chuki limetawala ndani yao. Jioni ya leo tunaling'oa katika jina la Yesu. Nataka tukaombe katika jina la Yesu. Kila giza lililokaa katika maisha yetu, kila giza lililokaa kwenye familia tunaling'oa jioni ya leo. Kila giza lililotawala fahamu zetu, fikra zetu, mawazo yetu, akili zetu, utashi wetu katika ulimwengu wa roho, ninatangaza jioni ya leo, kila giza ninaling'oa mbele yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza kutawala na kumiliki, ninatangaza kuvuka mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Kila giza la hofu ninaling'oa, kila giza la mashaka ninaling'oa, kila giza la namna yoyote la kiburi ninaling'oa katika jina la Yesu. Roho yangu ninatangaza itawale mazingira yaliyotawaliwa na wakuu wa giza. Ninatawala mazingira yaliyotawaliwa na miungu ya familia. Ninatawala mazingira yaliyotawaliwa na roho ya wivu. Ninatawala mazingira yaliyotawaliwa na roho ya usuda. Ninatawala mazingira yaliyotawaliwa na roho ya kiburi. Ninatawala mazingira yaliyotawaliwa na roho ya ulevi. Ninatawala mazingira ya kifamilia katika jina la Yesu yaliyotawaliwa na roho ya usuda. Ninatawala hayo mazingira katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Ninatawala kila mazingira katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mazingira yote yaliyotawaliwa na wivu, ninatawala kwa jina la Yesu Kristo. Ninapanda mbegu njema katika familia. Roho ya wivu, roho ya uharibifu haitakaa tena. Ninang'oa kila pando, kila pando naling'oa, kila pando naling'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mapando ya uharibifu ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Kila pando la uharibifu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yako mapando ya magonjwa tunayang'oa jioni ya leo. Uko mapando ya umaskini tunang'oa kwa damu ya Yesu. Roho ya umaskini sikia, wewe ni roho unasikia. Ng'oka kwenye mikono yetu, ng'oka juu ya maisha yetu, ng'oka kwenye familia zetu. Ninakung'oa, ninakung'oa, ninakung'oa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninatangaza mamlaka ya kimbingu, ninatangaza mamlaka ya kimbingu katika jina la Yesu, kutawala familia zetu, kutawala maisha yetu, kutawala ndoa zetu katika jina la Yesu. Roho ya chuki, roho ya wivu kwenye familia, toka kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninapanda mbegu mpya, ninapanda mbegu ya ushindi, mbegu ya upatanishi, mbegu ya umoja, mbegu ya ushikamano kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando la uharibifu halitakaa kuanzia leo. Tunatangaza amani, tunatangaza amani. Ewe roho ya uharibifu, ewe roho ya uharibifu, roho ya utasa kwenye mikono, ninakuamuru toka kwenye mikono yetu, toka kwenye mikono.
12:26, wakati ule Isaka alipopanda mbegu, alipanda kipimo kimoja, lakini alivuna mara 100. Wakati ile nchi ilikuwa ni kame. Nami ninatangaza, haijalishi ni ukame wa aina gani, roho ya umaskini sikia, sisi ni wana wa ufalme. Ninakung'aa kwa jina la Yesu. Kwenye biashara zetu ng'oka kwa jina la Yesu, kwenye uchumi wetu ng'oka. Hauna nafasi, hautakaa. Toweka kwa jina la Yesu. Ninatangaza ufalme mpya katika jina la Yesu. Kama Isaka alivyowashangaza watu wa nchi ile, ndivyo nami natamka jioni ya leo, maisha yetu yakang'are, maisha yetu yakang'are, familia zetu zikang'are. Natangaza mageuzi, natangaza mabadiliko, natangaza historia mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uzito, pando la uzito katika madhabahu, ng'oka kwa jina la Yesu. Pando la uzito juu ya washirika, ng'oka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, tawala sasa juu ya mioyo ya watu. Napanda moyo wa unyenyekevu katika jina la Yesu. Kila pando la uzito halina nafasi ndani yao. Pando la uzinzi halina nafasi ndani yao. Pando la uasherati halina nafasi ndani yao. Pando la uongo kwa jina la Yesu. Pando la uharibifu katika jina la Yesu. Chochote kinachofunga kwa siri katika jina la Yesu, zile dhambi za siri ng'oka kwa jina la Yesu. Kila pando la siri ng'oka kwa jina la Yesu. Ile mitego ya kiagano ninaing'oa jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Kila pando ling'oke, kila pando halitasalia, kila pando ling'oke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Milango ya uharibifu ninaifunga leo, ninaifunga leo, ninaifunga leo. Kila mlango ulioachiliwa, kila mafuriko ya uharibifu kwa jina la Yesu ninafunga hiyo milango, sawa sawa na Mathayo 18:18 imeandikwa, tutakalolifunga duniani mbinguni limefungwa. Nami hiyo milango ya uharibifu nimeifunga leo. Milango ya kupanda chuki nimeifunga leo. Milango ya umaskini nimeifunga leo. Milango ya magonjwa nimeifunga leo. Milango ya umbea naifunga leo. Milango ya chuki naifunga leo kwa jina la Yesu. Natangaza amani, natangaza ushindi, natangaza tumaini, natangaza nguvu mpya, natangaza historia mpya katika jina la Yesu. Historia mpya
Kwa jina la Yesu tunapanda historia mpya ya kuwa na utu wema kwenye jamii, fadhila, uaminifu. Tunapanda matunda yale saba ya damuni mwako Mwokozi, ya kuwa na uvumilivu, ya kuwa na utu wema katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu tunapanda na kujenga ustawi mpya kwenye taifa letu. Tunajenga na kupanda ushindi kwenye maisha yetu. Hatutakuwa watu wa kulia. Tunapanda roho ya ujasiri kwenye familia zetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninapanda roho ya ujasiri katika koo zetu. Ninapanda roho ya ujasiri katika maisha yetu, kwa vijana, kwa mabinti. Kwa jina la Yesu ninapanda roho ya ujasiri ndani yao na ndani ya maisha yao. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho kila giza la kushindwa, kila giza la kukata tamaa tumeling'oa jioni ya leo, tumeling'oa jioni ya leo, tumeling'oa jioni ya leo. Ninapanda roho ya ujasiri ndani yao, ninapanda roho ya ujasiri ndani yao, ninapanda Roho ya ujasiri ndani yao, ninapanda roho ya ujasiri, vinywa vyao vikakiri ushindi, vinywa vyao vikakiri ushindi, vinywa vyao vikakiri kufanikiwa, vinywa vyao. Ninang'oa hilo pando la kukiri kushindwa katika jina la Yesu. Kinywa chako kikakiri ushindi, kinywa cha mtoto huyo kikakiri ushindi. Haijalishi kuna vita, ninatamka kufanikiwa kwao, ninatamka kuinuliwa kwao, ninajenga msingi wa kuvuka, ninajenga msingi wa kushinda, ninajenga msingi wa kuinuka katika jina la Yesu. Waliokatishwa tamaa, ninajenga kuinuka tena, ninajenga kufanikiwa tena katika jina la Yesu. Ondoka uangaze hapo ulipokaa, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekujilia jioni ya leo kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana iangaze kwenye hilo giza la kushindwa. Nuru ya Bwana iangaze kwenye hilo giza la kukata tamaa. Nuru ya Bwana iangaze hapo Kigoma, hapo Mtwara, hapo Lindi, hapo Maswa, hapo Shinyanga, hapo Katavi, hapo Musoma, hapo Lindi, hapo Iringa, hapo Sumbawanga, hapo Kilimanjaro, hapo Manyara, hapo Longido, natangaza hapo Dar es Salaam, natangaza hapo Tanga, nuru ya Bwana ishuke kuanzia sasa, nuru ya Bwana ishuke kuanzia sasa. Kila giza la kukata tamaa, ninatangaza nuru ya Bwana hapo Maswa, hapo Kigoma, hapo Mtwara, nuru ya Bwana iangaze kuanzia sasa. Hapo Musoma, nuru ya Bwana iangaze kuanzia sasa. Hapo Kenya, nuru ya Bwana iangaze. Hapo Burundi, nuru ya Bwana iangaze. Afrika ya Kusini, nuru ya Bwana iangaze kwenye mataifa yote, nuru ya Bwana iangaze kuanzia sasa. Kila giza lililotawala mataifa hayo, ninatangaza nuru ya Bwana iwazukie kuanzia sasa. Nuru ya Bwana iwazukie kuanzia sasa. Nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana,
Tunatangaza nuru, tunatangaza nuru, nuru ya Kristo sasa, nuru ya Yesu Kristo itawale sasa katika jina la Yesu Kristo, nuru ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia nuru katika jina la Yesu Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
nuru ya Kristo, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo.
Kila giza ya uharibifu haina nafasi juu ya taifa letu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu natangaza amani, natangaza nuru ya Kristo, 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 nuru ikangaze, nuru ikangaze.
Kila giza likaondoke kuanzia sasa.